Haujakosea kweli kabisa. Matangazo haya yanaletwa moja kwa moja kutoka kitongoji moja hapa kinachojulikana kama Grogan. Ni kitongoji ambacho kinapatikana katika eneo bunge la Taveta, ambapo hii leo shughuli hapa ni shughuli ya kuunganisha, kuhakikisha kwamba manyumba hapa ama vyumba mbalimbali hapa vinaunganishwa na umeme. Ni shughuli ambayo inasimamiwa na shirika la REREC. Shirika la REREC ni shirika ambalo limetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali humu nchini kutoka maeneo bunge yote 290 wanapata kuunganishwa na umeme kufikia mwaka 2030. Kwa hivyo hii leo Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi atakuwa na zuru eneo bunge la Taveta ili kuhakikisha kwamba anazindua miradi mbalimbali ambayo tayari yamekuwa yakiendelezwa hapa. Nilipo hapa, mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha tu, unaona ni taswira ya kitongoji. Ni asubuhi, familia hii hapa tayari wameamka na kuweza kujishughulisha na shughuli yao ya kila siku, na hii leo ni tofauti kidogo kwa sababu wana furaha, kwa sababu wanasema kwamba Waziri wa Kawi kwa ushirikiano na shirika la REREC watakuwa wanafika hapa dakika chache kutoka sasa ili kuwakisha umeme kwa mara ya kwanza katika nyumba hii. Unavyoona mtazamaji, shughuli ya uunganishaji wa umeme umekamilika. Nyaya tayari zimeunganishwa, mita unavyoona pale iko sawa kabisa. Kinachosubiriwa tu sasa ni uzinduzi rasmi, na ni uzinduzi ambao utafanywa hii leo na Waziri wa Kawi ambaye atakuwa anaendeleza tu shughuli hiyo katika eneo bunge la Taveta, sio tu katika kitongoji hii bali kuna vitongoji vingine vinne ambapo waziri atakuwa anazindua mradi huu wa umeme ambao unahakikishwa unafanyika katika muda na kwa njia inayofaa na shirika la REREC. Labda tu kuwaeleza watazamaji ni kwamba katika kitongoji hiki cha Grogan nyumba takriban 83 watakuwa wanapata stima, familia ama nyumba 83 watakuwa wanaunganishwa na stima. Aya, baadaye waziri atakuwa anaenda katika kitongoji ambacho kinajulikana kama Mata. Ni kitongoji ambacho pia kinasubiri kwa hamu na gamu. Wanasema kwa miaka mingi sana hawajaweza kupata stima. Kwa hivyo takriban nyumba 123 watakuwa wanawasha umeme hii leo. Alafu baadaye pia waziri atakuwa na zuru kitongoji kinachojulikana kama Lotima BNC. Hii idadi kubwa sana, takriban nyumba 352 itakuwa inapata stima. Kwa hivyo ni shughuli ambayo wenyeji wanasubiri kwa hamu na gamu, na wengi wanasema kwamba, tumeweza kuzungumza na baadhi yao, wanasema kwamba itabadili maisha yao kwa njia nyingi, kwa sababu wanasema watoto wataweza kupata muda wa kusoma zaidi, kwa sababu awali hakuja kuwepo na stima. Kwa hivyo ikiwa usiku kidogo kunakuwa na changamoto kwa watoto kupata kusoma. Alafu pia wao wanasema wataweza kuanzisha biashara tofauti tofauti, kwa sababu sasa stima ipo na wanaweza kufungua labda hata kinyozi ili kuweza kuongeza mapato yao. Kwa hivyo pia wanasema kwamba shughuli ya usalama itaweza kuimarika katika kitongoji ama vitongoji hivi. Kwa hivyo ni swala ambalo kwa miaka mingi sana wamekuwa wakisubiri. Wanasema kwamba wamekuwa wakipewa ahadi baada ya ahadi, lakini wanasema hii leo basi inatimia na wataweza kuona mwanga kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi. Kwa hivyo mtazamaji, ni taarifa tu ambayo tunafuatilia kwa karibu. Waziri wa Kawi atakuwa anafika hapa, atakuwa tunazungumza naye, na labda afisa mkuu pia wa shirika la REREC akifika hapa atakuwa tunazungumza nao au kuweza kujua mchakato huu mzima utakuwa namna gani, ikifahamika kwamba pia hapo kesho katika eneo la Garsen pia shughuli kama hii itakuwa inaendelea. Ni shughuli ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini ili kuhakikisha kwamba maeneo yote humu nchini ambayo ni maeneo bunge 290 inapata stima kufikia mwaka 2030. Mimi sina la ziada ila kutoa shukran jazila kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya na kuwaarifu watazamaji wetu kwamba tutawafahamisha zaidi katika taarifa za hapo baadaye. Mimi ni Ben Chumba, kwako Rashid.